Katika hali ya simanzi, moto uliowashwa na mama ulimuua mtoto. Ni huko Moshi ambapo kijana mwenye ulemavu wa miguu aliyefahamika kwa jina la Melchizedek Limo mwenye umri wa miaka 28 amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa akiishi na mama yake mzazi kuteketea kwa moto uliowashwa na mama yake ili kuua siafu. Tukio hilo ambalo limeacha simanzi na majonzi makubwa katika kijiji cha Kyou wilayani hapa mkoani Kilimanjaro lilitokea saa 7 usiku wa kuamkia jana. Mama mzazi wa kijana huyo Anna Didas mwenye umri wa miaka 68 alijeruhiwa na moto huo wakati akijaribu kumwokoa mtoto wake ambaye alikuwa hawezi kutembea kutokana na ulemavu. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Emmanuel Lukula alipoulizwa alisema hajapata taarifa hizo, lakini diwani wa kata ya Kilema Kaskazini Anna Limo alithibitisha. Alisema alipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji na alipofika alikuta tayari mama wa marehemu ameshakimbizwa hospitali na wao kubaki kufanya taratibu za kukusanya mabaki ya marehemu. Frank Rafaeli ambaye ni jirani wa familia hiyo alisema baada ya kuona moto huo alitoka kwenda kutoa msaada na alipofika alimkuta mama huyo akikazana kumvuta mwanaye aliyekuwa akiungua. "Nilisikia kama kelele, mtu akiomba msaada, nikafungua dirisha kuangalia, nikaona moto mkubwa kwa jirani, ile natoka nikasikia mlipuko kama wa bomu," alisema Rafael. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.